Tuelekee kaunti ya Busia ambapo zaidi ya wanafunzi 200 ambao ni mayatima katika shule ya msingi ya Ikhlad Education Center, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wamenufaika na msaada wa vyakula, malazi na bidhaa zingine kutoka kwa kikundi cha DDB kutoka kaunti ya Kakamega, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hii ya Kiislamu ya Ikhlad, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, ni mayatima ambao wazazi wao waliaga dunia na kuwaacha wakiwa wachanga. Wanafunzi hao wanategemea misaada ili kuendeleza maisha kama watoto wenzao kupitia kwa ufadhili wa elimu na ukarimu wa wahisani. Hata hivyo, leo ni siku ya furaha kwao baada ya kutembelewa na kikundi cha wahisani kutoka kaunti ya Kakamega chini ya mwavuli wa DDB Team Achievers chini ya uongozi wa Daniel Wesonga na Musa Rabi, ambao wamesema kwa nia yao ni kuwapa watoto hao motisha mbali na sababu ya kutabasamu.
Tumekuja kuleta msaada kwa hii orphanage, kuja kukaa na watoto, kufurahia pamoja na wao ili na wao pia wahisi kama familia yao. Alafu pili, tumeleta ile kidogo ambayo tumewezewa kuja nayo na kuwasaidia kama chakula na pia vinywaji ambavyo tumeshiriki nao kwa pamoja ili kuwafanya na wao wajisikie kama sisi ni familia yao ile moja. Tunajua kuwa hawa watoto wanahitaji watu ambao wako na roho ya kusaidia na pia ile utu na ubinadamu ambao tuko nao unaweza kututuma wakati wote ule tukiwa na kitu kidogo tuseme tunaweza kushiriki na wao pia. Ndio tumeanza, lakini hapo mbele tunatarajia tutafanya mara mingi sana na kufaidisha watoto wengi na shule zingine pia mingi kama hii. Sio watoto wa Kiislamu, ni ile tumeanzia hapa. Huenda kesho tukaenda katika shule nyingine.
So sisi tunaamua ama tunaungana, tunatafuta kidogo ambacho tunacho, tunakuja tunawasaidia.
Wametaja baadhi ya bidhaa ambazo wameleta katika shule hii ambayo pia ni boma la mayatima, huku akitoa wito kwa wahisani wengine kuiga mfano huo.
Tumeleta chakula ambayo ni kama mchele, mafuta na unga wa ugali pia na unga wa ngano. Alafu pia tumeweza kuleta malazi kwa wale wachache ambao watabahatika kupata, tumeleta malazi pia.
Ni vizuri sana kwa sababu siku zote watoto ambao hawana wazazi wao wanasahaulika na watu ambao wanakumbuka ni wachache sana. Kwa hivyo I ask everyone of us at least wakuje tuungane, tusaidiane, tutoe watoto pia waanze kujihisi wana familia zao.
Simon Wangulu ni mwalimu mkuu wa shule hiyo ambaye anafichua baadhi ya masaibu ambayo wanafunzi hawa wanapitia kutokana na hali yao ya kuwa mayatima na kuongeza kwa msaada huo utawapa nafuu.
Naam, kuna msaada tumepokea kutoka kwa wana DDB na tumefurahia sana sisi kama shule maana msaada huo utatuinua pakubwa. Kuna vyakula wametuletea na hiyo sasa wameongezea kwa bajeti yetu ambayo ni kidogo. Watoto hawa ugumu ambao wamepitia katika maisha ni kwamba wengi walikuwa wamepoteza matumaini ya masomo kwa sababu hawana mtu wa kuwalipia fees, na pia wengine walikuwa hata kwenye streets, lakini sasa ikabidi kwamba huduma hii ilipokuja watoke kule streets wakuje wasome.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na baadhi ya wanafunzi hao wakiwemo Wahid Mataro na Jamal Mayabi ambao wamesema kwa nia yao ni kutimiza ndoto yao maishani iwapo watazidi kupata wahisani, huku wakipongeza kikundi hicho.
Ninashukuru sana kwa msaada tulioletewa na hawa watu na furaha ya kutuzidishia jinsi ya kusoma, na ningependa kuwa accountant.
Ndio wazazi waliaga nikiwa mdogo sana. Wametupea motisha ile ya kusoma. Sasa tunawashukuru. Ningependa kuwa engineer.
Ni msaada ambao utaleta afueni kwa maisha ya wanafunzi hawa ambao wengi wanatoka katika familia zinazoishi na uchochole. Wanatoa wito kwa jamii kujitokeza zaidi na kuwasaidia pamoja na kusaidia wengine ambao hawajiwezi katika jamii. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti.
Shukran Robert Malala.